Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, baada ya Dar es Salaam Young African kupoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa magoli 2-1 dhidi ya USM Alger ya pale nchini Algeria, kesho wanaondoka hapa nchini Tanzania kuelekea nchini Algeria kuumana na timu ya USM Alger katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho. Na nipo na mchambuzi mwenye DNA yenye vinasaba vya uchambuzi Peter Passion, kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kikosi cha Dar es Salaam Young African na nini ambacho wanapaswa kufanya kule nchini Algeria baada ya kuondoka hapa kesho. Tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa ndege kwa kikosi cha Dar es Salaam Young African. Imekuwa sio story tena hapa nyumbani, lakini mbali
Tusalimiane kwanza Jofu, tusalimiane kwanza. Mbona nataka kwenye mipira kwanza?
Mamipira muhimu ndugu yangu.
Salamu muhimu kwanza. Chama mipira yapo tu.
Mamipira yapo.
Tusalimiane kwanza. Salama?
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri sana ndugu yangu, lakini sijui wewe.
Mimi niko poa. Tuendelee sasa na story. Ulikuwa unasema?
Kubwa zaidi ni kuhusiana na timu ya Dar es Salaam Young African. Tumeona wachambuzi wengi mkisigana kuhusiana na kikosi cha USM Alger kilichokuja hapa nyumbani. Alizungumzia swala zima kwamba kikosi ambacho kilicheza na ASEC Mimosas ndicho kikosi ambacho kilicheza na Dar es Salaam Young African. Hapa wewe ili unalionaje? Ni sahihi, ni kile kile ama si sahihi?
Oh, unataka nimpinge au?
Mimi sijasema umpinge, nimeuliza ni sahihi ama si sahihi.
No, hapana. Kikosi cha ASEC Mimosas na USM Alger. Wachezaji wawili ndio hawakucheza katika mchezo wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa fainali. Zohar Abdulkarim, jezi nambari 10, no, jezi nambari 11, yeye hakucheza kabisa Benjamin Mkapa, na Meziane ambaye yeye aliingia kipindi cha pili, jezi nambari 10. Ndo nafikiri silaha zake ambazo kocha Benchika wa USM Alger anazitegemea zaidi katika mchezo huo. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia katika squad nzima ya kikosi cha USM Alger, kuna mchezaji mwingine jezi nambari 7 ambaye hakucheza kabisa, yani hata benchi hakuwepo kwenye kikosi cha Benjamin Mkapa. Manake inanifikirisha kati ya Zohar na Meziane. Meziane aliingia kipindi cha pili, Zohari hakucheza kabisa. Jezi nambari 7 something kama Bernasa hivi, hakucheza kabisa mchezaji huyu. Kwa tusubiri tuone nini ambacho alichokizungumzia Benchika kuelekea mchezo huu hapa, kwamba alisema yeye mwenyewe kwenye press kwamba kuna nyota hajawatumia katika mchezo wa Benjamin Mkapa wa fainali hatua ya kwanza, kwamba ana silaha zake nyingine ya kujua kuzitumia. Pengine nimejaribu kufikiria Zohari hakucheza, alicheza kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya ASEC Mimosas pamoja na Bernasa ambaye hakucheza mchezo huo. Labda ndio silaha ambazo zinategemea, lakini kwenye football kuna kitu tunaita mind game. Unajua ukishataja mind game maana yake mtu anaweza kucheza na saikolojia yako tu kwamba kama mimi nimekufunga nina wachezaji wangu nyota sijawatumia, maana subiria huku nitakuja nitakuadhibu na wachezaji wangu nyota. Kwenye football squad huwa inatoka yote. Yaani sasa hivi ukisema utafute hata squad ya USM Alger yote ya iliyosajiliwa kwa ajili ya michuano ya CAF unaipata. Kwa hiyo wachezaji wote wako. Na ukitaka kuwajua wachezaji wote maana utawatafuta kwenye michuano mikubwa tangu kwenye hatua robo finali mpaka nusu finali, ukiwatafuta kwenye makundi wamecheza wachezaji wote hao, kwa sababu huwezi kuwa na nyota mzuri eti unamsubiria kwa ajili ya finali. Lazima utamtumia huku ili akufikishe finali, si ndio? Maana yake ni kwamba silaha ya wachezaji wa Benchika imeshaonekana. Kwa hiyo ni Nabi tu kwanza kufuatilia na timu nzima na benchi nzima ya ufundi la Young Africa kufuatilia wachezaji gani ambao ni hatari na ambao anajivunia nao, si ndio? Lakini mimi kwangu nafikiri si hoja sana. Hoja ni namna ambavyo Yanga wanaweza kujiandaa katika mchezo huu hapa. Kwa hiyo huhitaji kujua nani ambaye ni hatari kwa USM Alger. Unatakiwa kujua unaingiaje kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo huu, kwa sababu ukimtazama Young Africa amepata magoli ugenini katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Amemfunga Club Africain nyumbani kwake, hapa alitoka sare. Amemfunga kule, maana yake ni kwamba ni timu ambayo inaweza kupata magoli ugenini. Alimfunga TP Mazembe. TP Mazembe bingwa wa CAF Champions League 2015, akimfunga USM Alger huyu huyu. Kwa hiyo anaweza kupata mabao. Kwa hiyo kwa Young Africa hii ambayo ina uwezo mzuri wa kuscore hasa kupitia kwa striker Fiston Mayele, ni preparation tu za kocha Namna gani anaweza kaingia uwanjani na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo Musonda, Mayele, Mzize ni wachezaji ambao ukiwasimamisha juu watakupa wakati mzuri wa kuweza kupata bao. Yaani ni wachezaji ambao ukiwapa nafasi au kutengeneza nafasi za kufunga hawezi kukosa kufunga. Na aina ya mpira wa Yanga of course lazima apate matokeo.
Sawa sawa. Sasa unapewa nafasi ya kuwa mwalimu wa kikosi cha Dar es Salaam Young African katika mchezo wa fainali. Kikosi gani ambacho wewe utaingia nacho ili kuona kwamba unapata matokeo na ndege ya mama inarejea na kikombe katika ardhi ya Tanzania?
Tukienda katika mchezo wenyewe, of course siwezi kuwa Nabi kwa sababu Nabi ni kocha mwenye falsafa zake, lakini kwa mtazamo wangu mimi, ili waweze kuingia katika mchezo huo wanahitaji kuwa na base ya watu wawili ambao wanaweza kucheza kama namba 6 wawili, alafu kumweka namba 8 mmoja ambaye anaweza kuwa direct katika eneo hilo. Sio mwingine ni Mudathir Yahya basi. Sitegemei kumuona Aziz Ki katika mchezo huo kipindi cha kwanza au akianza kwenye kikosi kwa sababu ya performance ambayo alikuwa nao, lakini pia alitoka na injury katika mchezo huo. Binafsi yangu mimi ukiniambia nipange kikosi, it's obvious. Kwenye backline itakuwa namba 1 ni Diarra, namba 2 atakuwa Juma Shabani, namba 3 atakuwa Lomalisa, namba 4 Baka, namba 5 namaliza Mwamnyeto. Hiyo ndio ilikuwa defensive yangu ya nafasi yangu ya ulinzi. Kwa nini nimeweka watu wa Mwamnyeto, nikamweka Baka, nikamweka Lomalisa pamoja na Juma Shabani? Hapa nitakuwa na opt kuwatumia hawa kama sehemu ya kushambulia kwa sababu Juma ni mzuri akipanda juu, Lomalisa pia ni mzuri katika kupiga cross. Kwa hiyo wachezaji wakipanda juu wanakuongezea kitu katika nafasi ya ushambuliaji, tofauti na Dickson Job na Kibwana Shomari ambao kwenye nafasi ya ulinzi wa kulia na kushoto ni wachezaji ambao ni wazuri sana kwenye kuzuia kuliko kushambulia. Kwa hiyo kwa mechi ambayo unahitaji kupata matokeo, huwezi kudefense tena. Lazima utamtumia Lomalisa, utamtumia Shabani kulia na kushoto ili timu inapopush kwenda juu, wakipanda wale wanaongeza idadi pia ya watu juu na uhakika wa mipira ambayo inaenda kule juu. Hiyo ni ya kwanza. Kwenye base ya kiungo nategemea sana kama kocha akiamua kwenda na Bangala pamoja na Zawadi Mauya, kwa sababu ili uwe na defensive bora lazima uwe na watu ambao wanaweza kulinda defense kwa uzuri. Zawadi sio mtu wa kutembea maeneo mengi sana, lakini pia Yannick Bangala pia ni mtu ambaye anaweza kucheza maeneo yote kama defensive midfielder, kama holding midfielder akacheza. Kwa hiyo cha kwanza utengeneze eneo lako la ulinzi, usiongeze bao kwa sababu wote unadaiwa. Usiongeze bao, kwa lazima una ulinzi mzuri. Namzungumzia Mudathir Yahya, basi acheze juu yao kwenye 4-3-3. Mudathir Yahya acheze juu yao kama triangle. Yaani wale watatu wanakaa hivi, yeye anasimama juu yao. Kulia kama atakuwa yuko vizuri kabisa Jezi Morocco, ni bora kabisa aanze na Morocco kule ambaye atakuwa na wakati mzuri zaidi, lakini Musonda anatokea kushoto. Akitokea kushoto manake pale juu atasimama Fiston Mayele. Hii kwenye 4-3-3 utapata wakati bora kweli kweli wa kushambulia kwa kasi, kwa sababu utakuwa na Jezi Morocco ambaye anasubiri mipira mirefu kutoka kwenye kiungo, ambaye Zawadi Mauya anaweza kupiga mipira mirefu long balls, lakini pia Nick Bangala pia anaweza kupiga long balls, lakini pia Mudathir Yahya ni mtu ambaye anaweza kudribble wakati timu iko chini, anaweza kutembea na mpira kuweza kuwavuta wachezaji au kuwatengenezea nafasi akina Mayele waweze kuingia kwenye space, na anaweza kupiga mashuti, anaweza kupiga penetration pass, anaweza kupiga mipira nyuma ya migongo ya mabeki wa Berkane wa USM Alger. Na ukimwangalia Osam pamoja na Brahim Benzaza ambaye alitoa cross ya goli la kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa akipiga free kick, ni wachezaji ambao ni wa kutegemewa sana. Lakini pia Tamisang Urabonye, mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri zaidi, nguvu, ana kasi, ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi katika maeneo ya juu. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza kuwa wana uwezo wa kulinda, lakini pia kutokufanya makosa mengi. Yaani lazima uwe na uhakika na wachezaji ambao hawawezi kufanya makosa mengi ili uweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo na mimi naungana na watu ambao wanaiamini Yanga kwamba wanaweza kupindua matokeo kule, kwa sababu inawezekana, kwa sababu Berkane, kwa sababu USM Alger ni timu ambayo ina uwezo wa kufunga, lakini Yanga pia ina uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Yanga atakufa goli 2 au atakufa goli 1 0, mimi naweza nisikuamini kwa sababu Yanga ana score. Umenielewa vizuri?
Kwa kuna hao wengine wanasema kwamba Yanga atashinda lakini hawatachukua ubingwa, unaungana nao.
Kwa maneno yako kwamba kwa sababu ya aina ya kikosi cha Yanga na aina ya mfumo wa Mwalimu Nabi.
Unajua ugumu unakuja kwa USM Alger, ni timu ambayo ina uwezo wa kufunga mabao. Kwa hiyo ndio maana ika option kwamba ili timu iweze kuwa na balance bora, ni bora uwe na viungo wawili ambao wanaweza kuwa na uwezo wa kucheza kama defensive midfielder, lakini pia na walinzi ambao wana uwezo wa kuzuia, kwa sababu Yanga mpaka sasa hana cha kupoteza katika uwanja wa USM Alger. Kwa wanachohitaji wao ni kuweza kucheza kwa kujitoa na kupata matokeo. Kwa Yanga ni hitaji ndani ya dakika kipindi cha kwanza wao wameshapata at least goli moja. Yaani ukishapata goli moja maana yake ni kwamba intimidation itahamia kwa upande wa USM Alger. Wataanza kuona hii hawa jamaa wanaweza kupata bao jingine la pili. Na ukishapata bao la pili Yanga tayari shughuli imekwisha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akipata uwezo wa kupata goli 2-0, uwezekano huo kwa Yanga upo, kwa sababu Yanga mpaka sasa kwenye ligi ni timu ya pekee ambayo imeruhusu mabao machache. Umeelewa vizuri? Kwa uwezekano wa Yanga kutokuruhusu bao kule inawezekana. Yaani watu wasiweke ugumu kwamba huu ni mchezo wa football, anything can happen. Unaweza kumuona Yanga hawezi kufanya vizuri huko ugenini, lakini Yanga kafanya vizuri ambapo hakutegemewa. Waliamini kwamba TP Mazembe Yanga ameshinda kwa fuku Benjamin Mkapa, lakini akaenda tena kule kule kwa akabutuliwa. Klabu Africain tu sare hapa, waliamini kabisa mechi itaisha kule, Aziz Ki akafunga bao. Umeelewa vizuri? Monastir pia the same. Yaani kwa hiyo Yanga amecheza na timu ambazo unaweza kusema kwamba kwa ukanda wa Afrika nzima amecheza nazo.
Mtazamaji, umekisikia kile ambacho amekizungumza mchambuzi Peter Passion kuhusiana na mchezo wa mkondo wa pili Dar es Salaam Young African dhidi ya USM Alger. Kumbuka tunakukumbusha mchezo wa kwanza katika uwanja Benjamin Mkapa, full house, Yanga akapasuka magoli 2-1. Goli pekee la Dar es Salaam Young African lilifungwa na Fiston Kalala Mayele na kujiongezea akaunti ya mabao na kufikisha magoli 7. Endelea kusubscribe Kalunduka Online TV na mambo yawe mazuri kabisa kwa updates za michezo mbalimbali nje na ndani ya Tanzania, mtazamaji.